We agreed on two aspects, that we are going to make sure that we have, I made a commitment to the Meru people that I will take one ambassador from Meru to go and be ambassador in Somalia. I kept that promise. Number two, I have also worked with the government in Somalia, even with the challenges they have, to make sure that we negotiate a better price. My minister, Mutahi Kagwe, has undertaken that exercise, and now we are in the tail end of making sure that, because the problem is that the market was there, but the price was wrong. So we, again, I send minister to negotiate so that we have a price that farmers of Miraa can agree to sell. So we have also negotiated and gazetted a new price for Miraa. So on that issue, we have kept our promise, and we will continue to work with the farmers to make sure that they are not exploited.
Thank you so much, Mheshimiwa Rais.
Njoki.
Labda ningeuliza swali.
This man, I think this gentleman alikuwa na huyu alafu wewe.
Kidogo. Acha Njoki, naomba tu Njoki, alafu tuende kwa Wemua.
Okay.
Thank you.
Kwa heshima kuu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Njoki.
Sema Njoki.
Natangaza na redio ya Gukena FM. Karibu sana kwa Mlima. Mimi ni mzaliwa wa Mlima.
Okay.
Nyeri County, Tetu constituency, mahali kunaitwa Kigogoini. Kama utapitia hapo, ingia tu kwa mama yangu atakuchinjia kuku na kikombe ya maziwa.
Sawa Njoki. Yes.
Ningependa kuangazia mambo mawili ama matatu, sana sana tena kuhusu mkulima wa majani chai. Najua umeongea hayo na uko na mipango. Lakini pia ningependa tushughulikie wakulima wa majani chai kulingana na kiwango cha ukulima wao. Kuna yule mkulima pia wa chini ambaye production cost yake sana sana huwa inamfinya. Unapata ya kwamba yule mfanyikazi wa kumchunia majani hata anapata pesa mingi kuliko ile yeye anapata ya bonus. Sijui hapo tunaweza fanya nini ndio huyu mkulima mdogo wa majani chai akaweza kutiwa moyo aweze kuendeleza kazi yake. Labda swali ambalo lingine ningependa kuangazia ni katika matembezi yako mlimani, na nimesema tena karibu sana. Wakati ulikuwa naibu wa rais, ulipokelewa sana kwa mlima kama ulivyosema. Na of course msemo ambao ulikuwa wako wakati huo ni tangatanga, na tukaelezewa kwamba mmesikiza ground, na ukweli masikio ilikuwa sawa. Mlisikiza ground na ilikuwa sawa. Sasa tukisikiza ground sijui iko namna gani. Na tena labda ningejiuliza na wengine pia wanajiuliza, mbinu ambazo zimetumika kuwakusanya watu pamoja ambao watakuwa wakijitokeza kupokea rais katika mlima ni wale ambao ni watu kabisa wanatokea kupokea rais kwa sababu wanapenda vile anafanya, ama wengine wamebaki manyumbani wamekasirika tu, wamebaki na hasira zao, lakini hawana la kufanya.
Okay. Mambo umeniuliza maswali mawili, sio Njoki?